Kwa majina naitwa Alfred Daniel Malega, ni diwani wa kata hii ya Kawawa ambaye ndo ninaanza kwa kipindi changu cha kwanza. Nimethaminiwa na wananchi, nikaona kwamba niongoze kata hii ya Kawawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kata hii ni kata ambayo ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu sana, lakini kwa kipindi hiki Mungu ameniwekea mkono na niseme amewakumbuka wana Kawawa. Kama mnavyoona tayari ujenzi unaendelea. Nina imani mpaka mwezi wa pili tunakusudia watoto wawe wanasoma hapa kwenye kata hii ya Kawawa. Kama mnavyoona kazi kama mnavyoona inavyoenda spidi, lakini hayo yote siwezi kujivuna, ni kuendelea kuishukuru serikali kwa kuwa tayari na wao wameniwekea fungu ambalo litakuja kusapoti hapa majengo haya. Lakini nawashukuru wananchi kwa kuwa wamenielewa, wameendelea kuwa na wao kufanya changizo la shilingi 5,000 kila mmoja wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ninawashukuru sana na ninaomba waendelee hivyo ili tuweze kulifikisha hili gurudumu. Kwa kuwa ni mapema sana tumeweza kufanikiwa kufanya hivi. Naamini kwa eneo tulilo nalo ni kubwa sana, eneo hili la huduma za jamii, sekondari na heka 9. Lakini bado kuna eneo la hospitali, bado kuna eneo la sehemu ya kuzikia watu, kuna viwanja vya mpira. Nahitaji Mungu anisimamie mpaka ninatoka madarakani au mpaka ninamaliza miaka 5, basi nuru ya eneo hili la jamii iwe inaonekana na kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo zaidi sana ninaomba waandishi wa habari kama nyinyi mlivyoweza kunikumbuka, ndugu zangu kama wananiona ambao wako ndani ya kata hii na walioko pembeni wanaopenda kutushika mkono, basi watusapoti. Lakini juhudi hizi siko peke yangu, ni pamoja na wananchi na ni pamoja na mheshimiwa mbunge. Amefanya jitihada kubwa sana, maana ameweza kusapoti matofali na vitu vingine, ushauri kama hivi, na ninyi mnafika. Wakati mwingine nawaambia fikeni kule muangalie kinachoendelea. Kwa kweli tunamwombea Mungu aendelee kumpigania na yeye, na naamini tuko pamoja na yeye katika kufanya haya. Bali tunashukuru sana, tunaendelea kuamini kwamba mambo yatafunguka zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Hamidu Lugendo. Mimi ni fundi, nimeamua kujitolea katika ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo tunatarajia endapo kama serikali itatuunga mkono katika ujenzi huu, tunatarajia ndani ya mwezi mmoja au wiki moja ujenzi utakuwa kuisha. Ni mradi wadogo zetu waweze kusoma. Kutokana na hili jambo limetugusa wote, ndio maana tukaamua kuja kujitolea kwa ujenzi huu wa sekondari. Sasa kuhusu kwa wakazi wa Kawawa, nilikuwa nawaomba tuje tujitokeze kwa wingi, kutokana hapa tumeamua kujitolea, tuje tujitokeze kwa wingi, hasa kina mama waje changamoto hapa kuchota maji, maana hapa mafundi tunapata tabu sana hapo kuhusu maji, maana maji mpaka tusubiri. Kwa maana kwa viongozi wa kata ya Kawawa tunawaomba jitokeze.